Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani anauliza, je, lini barabara ya Majengo Ruvuma Subira na Muungano itajengwa kwa kiwango cha lami? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeshaanza mipango ya ujenzi wa barabara ya Majengo, Ruvuma, Subira na Muungano kwa kiwango cha lami, ambapo katika mwaka wa fedha 23/24 jumla ya shilingi milioni 517.50 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami nyepesi kilomita 1. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami kulingana na upatikanaji wa fedha. Barabara hii ina jumla ya kilomita 9.5 na tayari katika mwaka wa fedha wa 21/22 serikali ilitenga shilingi milioni 270 kwa ajili ya ujenzi wa madaraja mawili, vile vile kuhakikisha kwamba mifereji ya maji kilomita 2 inajengwa. Na hivi sasa kama nilivyoshasema kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Spika, kwamba serikali imetenga hiyo kilomita 1 kwa shilingi milioni 517. Tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii na tutaendelea kuitafutia fedha kama serikali ili kuweza kuhakikisha kilomita zote 9.5 zinakwisha.